Waislamu, ninawaomba mkanipe masikio yenu.
Kitabu na manabii, mali, jamaa na maskini na wasafiri
Jambo la kwanza, tuweze kuacha fitina.
katika ukombozi
Kwa hakika katika fitina sisi Waislamu ndio wa kwanza kuongoza.
na akatoa zaka, na wanaotimiza ahadi yao wanapoahidi, katika shida na dhara na wakati wa vita.
Tuache husda, tuache wivu, tuache
Hao ndio waliosadikisha na hao ndio
kusengenyana. Waislamu tunapenda sana husda, tunapenda sana kusengenya, tunapenda sana wivu. Kwa hivyo nawaomba muweze kuepukana na haya mambo, yatatufanya kama sisi Waislamu tuweze kukosa pepo ya Mwenyezi Mungu. Tuepukane na husda, wivu, fitina, hata ikiwezekana na shirki. Hatutakiani wema. Kwanza Waislamu viongozi, tuache matusi,
Mlioamini, mmepewa ruksa kulipa kisasi katika waliouawa, muungwana kwa muungwana na mtumwa kwa mtumwa,
tuache matusi, tuache kudhalilishana, tuache kudhalilisha viongozi wetu, tuache kutukana viongozi wetu.
ndugu yake chochote kwa wema, na yeye alipe kwa ihsani. Huko
Viongozi wetu hawatatoa machozi kwa ajili yetu. Viongozi wetu hawatakosa kuelimisha Waislamu misikitini kwa ajili yako wewe Muislamu mmoja au wawili au watatu ambao mmeshikamana.
atakayevuka mipaka baada ya haya, yeye atapata.
Waislamu viongozi hawatakosa amani kwa ajili ya fitina zenu, kwa ajili ya wivu yenu, kugonganisha, kutenganisha.
Salimiki.
Tuepukane na hayo mambo. Kwa hakika siku ya Kiyama tutaulizwa na tutahukumiwa. Tunaweza tukahukumiwa hapa duniani na pia hata siku ya Kiyama tukaenda motoni.
Mmeandikiwa kuisha ardhi baada ya na kuenea humo kila aina ya wanyama na katika maporomoko ya upepo na mawingu yanayoamrishwa kupita baina ya mbingu na ardhi.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba na akaumba nafsi zetu na mioyo zetu na akatuumba sisi na akatuumba nafsi tofauti tofauti, na kila mtu akampa akili kwa kuelewa jinsi alivyo.
Hakika zina ishara kwa watu wanaozingatia.
Siku ya leo ndugu yangu, tutakosoana kwa hakika kama sisi ndugu Waislamu, ummati wa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hakika ndugu zangu, kama sisi Waislamu tumekosa nidhamu.
Na katika watu wapo makahaba wengi wasio
Sisi Waislamu tumekosa tabia njema. Sisi Waislamu tumekosa ndimi zilio bora za kuzungumuza na wanadamu na Waislamu wenzetu.
kama mtende Mwenyezi Mungu, Makafiri walioamini wakanusa
Sisi Waislamu tabia zetu hazitukaishi kuwa ya kwamba hatuonekani kama Waislamu, bali tumebakia kuwa Waislamu kwa majina tu.
Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu kuadhibu.
Vitendo zetu, jinsi ambavyo tunafanya vitendo zetu hazituzionyeshi kuwa ya kwamba sisi ni Waislamu. Sisi Waislamu tumekosa nidhamu na heshima kwa viongozi wetu. Sisi Waislamu ndio tumekuwa mstari wa mbele katika uchoyo. Sisi Waislamu ndio tumekuwa mstari wa mbele katika shiriki. Sisi Waislamu ndio tumekuwa mstari wa mbele katika kutukanana, katika matusi. Sisi Waislamu, yani kila tabia iliyo chafu, sisi Waislamu ndio tunaongoza katika mstari wa mbele. Sisi Waislamu tumebakia tu vilemba na majina, lakini matendo yetu yameharibu dini ya Uislamu. Kwa hakika kama sisi Waislamu miongoni mwetu, kwa hakika tuweze kubadilisha tabia zetu, haziendani na dini ya Mwenyezi Mungu. Tabia zetu hazionyeshi kuwa ya kwamba sisi ni Waislamu. Unaweza kuta mtu ambaye sio Muislamu, lakini matendo yake ni bora kuliko ya kuliko ya Muislamu. Unaweza kuta mtu sio Muislamu lakini ako na moyo wa kusaidia. Unaweza kuta mtu sio Muislamu lakini ako na upendo na jamii na familia yake. Unaweza kuta mtu sio Muislamu lakini yeye sio mchoyo, ako na moyo wa kusaidia yatima, wajane, mafukara. Yaani tabia zake yeye sio Muislamu lakini matendo anayoyatenda ni tofauti sana na Muislamu. Kwa hivyo sisi Waislamu tabia zetu zimetuchafua, zimechafua dini, zimetuweka hata kila mmoja anapotenda dhambi, wale wasiokuwa Waislamu wanapotuona wanaona kama kwa hakika sisi wote tabia ni ile ile. Kwa hakika tabia zetu zimekuwa chafu. Viongozi wetu tunawadhalilisha, viongozi wetu tunawatukana, hatuwaheshimu. Kwa hakika viongozi wetu hao ndio njia zinazotuongoza, hao ndio viongozi wetu ndio wanatuongoza sisi, na kesho hii ndio watasafisha pia vizazi vyetu. Na tunapokuwa na shida ndio tunawakimbilia, na tunapokuwa vizuri tunawatenga na tunawatukana. Yaani kwa runinga utakuta Waislamu umesimama, hauna busara, hauna hekima, unamtukana kiongozi wako aliyekupa elimu, unamtukana imamu yako anayesimamia msikiti, unakutukana imamu yako kwa sababu unajipiga kifua, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia na mali mbili unayojipigia kifua. Kwa hakika kuna watu ambao wako na mali na wako na hekima na busara, na kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia mali lakini amewanyima hekima na busara, na kuna watu ambaye hawana mali lakini Allah amewajalia hekima na busara, na kuna watu ambao hawana mali na wana hekima na wana busara kwa viongozi wao. Kwa hakika ndugu zangu wapenzi mnaonisikiza, tubadilishe tabia zetu, tufanane kama kilasi ya mtume wetu Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Ummati huu wa Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, mtume wetu alikuwa na tabia njema hata kabla hajakuwa mtume, na sisi hatuna cheo chochote, tuna cheo yoyote, hata kwa dini hatuna cheo yoyote, lakini tabia zetu ni chafu. Kwa hakika ndugu zangu, ninawahusia tuweze kubadilisha njia hii, tuweze kubadilisha tabia zetu, tuweze kusafisha mioyo zetu, tusafishe nia zetu, tuheshimu wale wanaotushinda umri, tuheshimu wadogo wetu, tuheshimu viongozi wetu, tuheshimu wasiokuwa viongozi wetu. Kama jinsi ambavyo wewe unahitaji kupewa heshima na mtoto wako, unapohitaji kupewa heshima na jamii yako, unapohitaji kupewa heshima na umati wa watu kusifiwa. Hivyo hivyo jinsi ambavyo unajitakia, almuslimu akhuni muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. Kwa hivyo tupendane na tushikamane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu. Uwe mkubwa aje, hata mtoto mdogo akiwa na elimu atakushinda. Ni kama jinsi ambavyo utakuta wewe utakuwa umehifadhi Qur'ani, wewe na William Samoei Ruto utakuwa unamshindia kwa sababu yeye ni Mkristo, ana elimu yoyote katika vitabu za Mwenyezi Mungu. Na wewe Mwenyezi Mungu amekujalia dini, hiyo ni mali tosha. Ni mali gani tena unatafuta zaidi ya elimu? Kwa hivyo nashukuru sana ndugu zangu kwa asante kwa kunisikiza. Ninaomba muhifadhi haya ninayowaambia na mfanyie kazi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.